E bana, karibu, tuko na JUSTINE KESSY, tunakwenda kutazama mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao umetamatika kwa Young Africans kupata ushindi wa mabao 2-1. Tunataka pia mtazamo wa JUSTINE KESSY kwenye huo mchezo. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Young Africans walideserve kupata ushindi huo, lakini mambo mengi pia yanazungumzwa kama vile Singida hawakufanya haki kwenye huo mchezo. Je, mtazamo wake na yeye umekaaje? Kweli Singida ni kama vile wameonyesha ule udugu na Young Africans ama ndivyo ambavyo walitakiwa kuingia na kupata matokeo hayo? Brother JUSTINE KESSY, uko vizuri?
Bana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, na sisi tukishaona kunakuwa na michezo ya mpira wa miguu ndio chakula cha ubongo wetu.
Ndio. Okay. Yes.
Kwa kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa bin sawia.
Ndio. Okay.
Yes.
E bana, tulishuhudia mchezo mzuri kati ya Yanga na Singida Black Stars. Mchezo huo ulitamatika kwa mabao 2-1. Wenyeji wa mchezo kwa maana ya Yanga walipata ushindi wa bao 2, Singida wakapata bao 1. Lakini baada ya mchezo kutamatika, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, hasa jinsi ambavyo Singida waliingia na kikosi ambacho wengi hawajakitarajia. Wameona kama vile Singida wameibeba Yanga kwenye hayo matokeo. Wengine ni wachambuzi kabisa, wamefika mbali kusema kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF washirikiane kuhakikisha kwamba wanajua nini hasa ambacho kinaendelea kati yao. Mtazamo wako umekaaje? Wewe unaungana nao ama shughuli ilikuwa ni ya kawaida sana?
Unajua mimi bwana, mi napenda kuishi kwenye utaratibu ambao uliopo.
Okay.
Utaratibu unasemaje? Inaruhusiwa watu kuwa na, kwa sababu shida hapo ni mdhamini anayedhamini klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Ndio.
Lakini tukumbuke Yanga na Simba zishawahi kudhaminiwa mara mbili na wadhamini tofauti tofauti mara mbili, lakini mdhamini mmoja. Sio, inaeleweka? Kuna kinywaji cha pombe kiliwahi kuwadhamini, lakini kampuni pia ya ubashiri iliwahi kudhamini klabu hizi zote mbili.
Yes. Ndio.
Ilileta shida kwa Azam huko KMC kusema kwamba hawa wanadhaminiwa na mdhamini mmoja.
Hapana.
Haya, urafiki unakujaje? Kwamba kuna viashiria kwamba kwenye hizo klabu ambazo zipo, kwa mfano Singida mnayoitaja, inaonekana mmiliki wake ambaye ni waziri mwenye dhamana ya fedha, kwa maana ya mbunge Mwigulu Nchemba, kwamba tayari yeye ni mmoja kati ya mashabiki na wadau wa juu kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika.
Yes. Yes. Klabu ya Yanga. Very sure.
TFF wanafahamu hilo kuliko, yani mimi na wewe tunalijua hilo kuliko TFF wanavyofahamu na bodi ya ligi. Utaratibu ukoje? Inaruhusiwa wewe mshabiki wa Yanga kuanzisha klabu yako au hairuhusiwi? Mzee Bakhresa amewahi kukiri kwamba yeye ni Simba damu na amewahi kuwa akifanya hayo akiwa Simba, lakini Mo huyu alikuwa African Lyon ile ambayo alichezea Samatta miaka hiyo, baadaye aliipeleka Singida.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyu huyu Mo huyu mdhamini wa Simba.
Ndio.
Vipi pale kwa Lyon ilikuwa inatoa alama kwa Simba? Unajua mimi sio mshabiki wa vitu ambavyo vinaongeleka nje ya uwanja, tena watu ambao hawafuati utaratibu katika malalamiko yao.
Okay. Yes.
Nimeona hapa kuna orodha ilikuwa imetajwa Dodoma Jiji familia, kwa sababu hapa kuna Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini ambaye pia ni waziri mwenye dhamana ya madini, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Kagera Sugar GSM, Pamba Jiji GSM, KMC familia kwa sababu ya Tarimba, lakini pia yupo kwenye board of trustee ya Dar es Salaam Yanga Africa.
GSM. Familia. Ndio.
Prisons Silent Ocean, Coastal Union GSM, lakini huyu rais hapa wa TFF yupo.
Yeah. Yes.
Mbona Coastal Union hawawi mabingwa? Rais wa TFF Wallace Karia ni mdau wa moja kwa moja wa Coastal Union na Simba, lakini huyu huyu hajai kuisababisha Coastal Union ibebe ubingwa wa ligi, rais wa TFF.
Yes. Wa Coastal Union. Ndio. Okay.
Haya, kuna Mashujaa GSM Kigoma hiyo, si ndio?
Ndio.
Lakini huko Mashujaa huko yupo Zitto Kabwe huko, amejipambanua wazi kabisa, yeye ni mnyama mkali Simba.
Ndio.
Haya, Singida familia kwa maana ya Mwigulu Nchemba.
Chemba.
Sasa kinachoangaliwa hapa ni aina ya matokeo ambayo Yanga anakuwa anayapata kupitia hizi club.
Ndio.
Nyuma yake nika scroll, nika swipe, si ndio?
Yeah.
Nikakuta kuna matokeo hapa Simba dhidi ya Yanga head to head. Katika michezo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Simba amepata matokeo kwenye michezo 1, 2.
Ndio.
Katika michezo 10 waliokutana Simba na Yanga, 10 iliyopita Simba amenufaika na matokeo michezo miwili.
Katika michezo 10. Yes. Ndio.
Zingine zilizosalia hapa ni suluhu, sare na vichapo.
Okay.
Na kichapo ambacho kimekuwa kinaleta matatizo makubwa ni kile cha 5-1 ambacho mpaka leo goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa kinamfanya asipate imani ya kuwekwa golini, lakini ndo alotupeleka CHAN 2025 nchini Morocco, kwa maana ya Aishi Salum Manula ashai kurudishwa airport pale watu wakielekea klabu bingwa.
5-1, yes. Yes. Very sure. Ndio. Ndio.
Tubaki kwenye misingi, sheria zikoje, kanuni za ligi yetu ikoje, bodi ya ligi inasemaje?
Yes.
Lakini TFF wanaliona hili. Kama kuna viashiria vya rushwa, kama kuna viashiria vya mipango ya michezo, mimi niko nao ambao wameona hivyo viashiria, wapeleke malalamiko yao kwa kupitia kanuni na utaratibu vinavyotaka.
Yes. Okay.
Mimi naamini kama kweli kuna viashiria vya rushwa na TAKUKURU wapo, bodi ya ligi ipo, mamlaka zote zipo, itagundulika tu na atapatikana ambaye anahusika kule kusababisha hiyo rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki.
Yes. Ndio. Wa haki.
Tutakosa kupata ubora ambao tunauongelea huu wa ligi yetu kuwa namba 4, si ndio?
Yes.
Afrika. Tukigundulika tuna hiyo tabia, tumeona Italia wamewahi kukumbwa na hilo. Mwisho wa siku Italia imewahi mpaka wakina Juve, AC Milan kukutwa na matatizo makubwa sana.
Yeah.
Juve alishushwa mpaka daraja, kina Pirlo wale, si ndio?
Ndio. Yes.
So kwangu mimi naendelea kusisitiza, kama kuna viashiria vya rushwa na watu wamethibitisha, kama kuna uwezekano wa mawasiliano, ndio maana unaona kikosi cha kwanza wachezaji sijui sita hawajapangwa.
Yes.
Kocha anajitetea kwamba pitch artificial, ametoka kucheza na Kagera na sasa pale KMC, kwamba anaamini wachezaji wake wanahitaji wale key players kupumzishwa, ndio maana mipango ya hivi na hivi.
Yes.
Nimemsikia kocha Huruma anaongea, basi wachunguze waone kuna ukweli wa hivyo, na wataalamu si wapo wa wachezaji kuhusiana na hizi pichi, na hao wachezaji si wapo, wafanyiwe mahojiano.
Ndio.
Mimi nakataa kuamini kwamba watashindwa kuupata ukweli. Ukweli huo unachelewa tu, lakini ukifika basi anayehusika apewe adhabu iliyo kali, ili mradi tupate ule ubora ambao tunauongelea.
Ndio.
Lakini kwa sasa tubaki kwamba Yanga amepata matokeo ya chuma 2-1, tubaki kuona kwamba Diarra kiwango chake kimeteremka, Dube yupo form, katubaki mimi nabaki kwamba Mzize yuko au Mzize hayuko form.
Yes. Mzize yuko form.
Turudi kwenye rekodi ya uhalisia.
Yes.
Mzize msimu huu, no. Misimu miwili mfululizo iliyopita, Mzize dhidi ya Azam amewaburuza, ninayo ushahidi wa mechi hizo, kawafunga zaidi ya mara mbili katika michezo mitano iliyopita.
Yeah. Ndio. Ndio.
Tukirudi Mzize dhidi ya Simba ameasisti mara mbili kwenye chuma tano vilivyo tena, ameingia sub dakika ya 60 na kwa umri wake wakati ule 2023 na experience yake ilikuwa bado, lakini aliweza kuperform.
Okay. Ndio. Yeah. Yeah.
Tuje kwa Dube. Dube kuwafunga Simba katika michezo mitano, amewafunga Simba mara 4. Ameasisti mara hii katika michezo 6, I'm sorry.
Mara moja. Ndio.
Kwa sababu alivyokuwa Azam amewafunga mara 4 mfululizo.
Mara nne, okay.
Alivyokuja Dar es Salaam Yanga Afrika kwenye ngao ya jamii ameasisti goli la Max Nzengeli.
Yes.
Lakini goli mechi iliyofuata ya ligi ameshirikiana Kamara, Maxi, Kapombe na Kijili.
Ndio. Okay.
Sasa hapo GSM wanaingiaje? Kuna Kamara, Kapombe, Kijili na Max ndio walioshiriki.
Yes.
Chama aliyetoka Simba baada ya Simba kuona kwa sasa hana thamani, akaenda Yanga akapiga faulu ambayo inaenda nje.
Ndio.
Kamara akasema hapana, mimi nataka hii irudi ndani. Max akaileta ndani, Kapombe akaizuia kwenye mstari, akampasia Kijili, Kijili akaweka.
Kijili akaiweka.
Hapo GSM wanaingiaje? Hapo tupime sasa, maana iliandikwa Kamara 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 na kuita mara tatu.
Ndio.
Kiongozi mkubwa kabisa ambaye yuko kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports, kwa maana Christus nini Magori, ambaye ashaikuwa CEO kaimu wa klabu ya Simba, mnyama mkali wekundu wa Msimbazi.
Ndio.
Sijui kama naeleweka vizuri.
Vizuri sana.
Kwa tufanye uchunguzi wa kina uliokamilika wenye tija kwa mlengwa, kwa mlengwa.
Yes.
Mimi nasimamia kwenye kuupenda mpira wa miguu kwanza kabla ya hizi club. Tubaki kwenye uhalisia.
Yes.
Uhalisia unatuambia hii ni soka, football, kabumbu. Si unanieleweka vizuri?
Vizuri sana Justin.
Sasa tubaki kwenye uhalisia alafu turudi kwenye ushabiki na hisia.
Okay, sawa. Bana Justine Kessy, umezungumza mengi na mazuri, lakini tulikuwa tunatizama namna ambavyo baadhi ya wadau wakaibua hoja zao kuhusiana na Singida Black Stars kama vile hawakupania sana huo mchezo, ukitazama jinsi ambavyo imepanga kikosi. Kuna maneno hapa ambayo ulikuwa unasisitiza kurudi kwenye uhalisia, uhalisia, uhalisia. Na mimi sasa nataka uhalisia wako. Unafikiri wachezaji sita wa Singida ambao watu walijua hawa ndio wana mchango mkubwa sana kwenye timu na waliwekwa nje, tunarudi kwenye uhalisia, wangepata nafasi ya kucheza kipindi cha kwanza, je, Yanga wasingepata hayo mabao mawili? Kwa sababu mtazamo pia baadhi ya wadau wanaona walivyopata nafasi kipindi cha pili, Yanga kama vile walikuwa wanamiliki mpira kwa shida sana, miongoni mwa maeneo nyeti Singida walikuwa wanajua jinsi ya kuyadhibiti.
Klabu gani ambayo imeweza kuizuia Yanga? Klabu gani ambayo inaisumbua Yanga kwa miaka, tustuke huko nyuma sana, nitawapa tabu wadogo zangu na wafuatiliaji wa mpira.
Yes.
Sasa hivi ni 2025.
Ndio.
Turudi mpaka 2015 tu, 10 years.
Ndio.
Klabu gani ambayo inaisumbua Yanga kwenye kugombania ubingwa mpaka sasa?
Simba.
Nimekwambia katika michezo 10 kapata ushindi mara hizi.
Mara mbili.
Sasa unaendaje kwa Singida kuwaona kwamba Yanga angeshindwa kupata matokeo? Simba ipi? Simba na ubora wake ile akina Meddie Kagere ambayo mimi naikubali ile. James Kotei, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chota Chama.
Ndio.
Sio kama unanielewa wewe.
Yes. Yeah, nakuelewa.
Jose Luiz Miquissone, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Kapombe wa moto, huku pembeni kuna Shabalala.
Ndio.
Hapa kuna Pascal CG Wawa, Erasto Nyoni. Juu huko Mushidi yuko nje.
Ndio.
Hii ni Simba ya moto mno, 4 consecutive years champions wa ligi, anaenda anachukua FA, anatawala soka la ndani.
Okay.
Anafanya vizuri michuano ya kimataifa katika miaka 5, robo fainali 3 kombe la klabu bingwa, robo fainali 1 kombe la shirikisho.
Okay.
Sawa, Patrick Aussems ndani humo ndani kuna Uchegi na nilio Kishingo, umeelewa vizuri Steven, umeelewa vizuri.
Yes. Yes.
Hiyo lini iliwahi kuitawala Yanga?
Hapana.
Yanga mbovu tu, kina Mukoko, kina Tishishimbi, inaungaunga tu, wala JSM hayupo. Yenyewe ilishindwa kuitawala Yanga. Tunapoongelea competition lazima tupate ushindani. Tuna compete na nani? Tunatengeneza nini? Tunataka ubora.
Okay.
Singida Black Stars ilikuwa full mkoko na former kocha wa Simba Patrick Aussems.
Ndio. Yes.
Sawa, tukiwa Zanzibar mzunguko wa kwanza tumeona Pacome alivyoiweka mechi mfukoni.
Yes.
Mechi ngumu vibaya mno, intensity ya hali ya juu kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Singida inaongoza ligi namna hiyo. Unakumbuka hilo?
Very sure.
Ilifungwa na Yanga, ikufungwa.
Ilifungwa.
Nani alikuwa amemweza Singida wakati ule? Si yeye Yanga.
Yes.
Huyo Patrick Aussems yupo.
Hayupo.
Hii timu ya Singida, kocha huyu ambaye yuko Yanga ametoka Singida.
Yeah.
Kapatikana vipi mimi hainihusu. Kwa sababu hata sijui Ramovic kapatikana vipi na wale RS Berkane.
Ndio.
Fedha.
Yes.
Sawa?
Yes.
Kuna wadau, kuna washabiki, mimi hainihusu. Nasimamia kwenye uchumi. Ndio maana watu wanapiga kelele Mzize aondoke kwa sababu wanaamini saa hii uchumi wa Yanga ustahili kumiliki Mzize.
Yeah.
Mbona hapo hatusemi kwamba kuna upendeleo wa maneno? Mayele wanaye Yanga, mwenye hela, mwenye uwezo wa kuwekeza vizuri ndio atakayefanikiwa.
Hapana.
Black Stars haina misuli, haina maso za kupambana na Yanga.
Ndio.
Mwenye uwezo wa kupambana na Yanga ni Azam na Simba. Ndio maana kwenye ligi head to head,
Kwenye ligi.
Head to head Azam ameshinda michezo 8, Yanga ameshinda michezo 8 na ubakia ni sare na suluhu.
Okay.
Sawa eh?
Yes.
Azam ndo anaweza kihistoria na si Simba.
Yeah.
Simba ndo timu iliyofungwa mara nyingi tangu dunia kuumbwa na Yanga.
Hiyo hatari.
Yaani namba haziongopi. Yaani dunia ikisema ni tuweke namba, Simba ndo amechapika mara nyingi na Yanga kuliko mtu yoyote.
Simba amefungwa mara nyingi.
Vipi hilo tawi?
Hapana.
Ko tubaki kwenye uhalisia.
Ndio.
Ndio maana nikakwambia kuna Simba iliyokuwa kwenye prime. Simba ya moto mno, ya moto hivi. Unajua moto?
Yes.
Nimekutajia hapa. Aishi Salum Manula namna hii. Sio kama unanielewa wewe.
Vizuri sana.
Yanga anapata sare, no suluhu. Ya anaperform, nakumbuka kipa wa Yanga nani yule aliondokaga akaenda Simba yule? Beno Kakolanya.
Ndio.
Unakumbuka ya Zaera hiyo? Yanga anapata sare na Yanga wanashangilia. Yaani man of the match Kakolanya.
Kakolanya.
Kwa sababu tu ya kupata sare kwa Simba. Unaona moto ulikuwaje?
Ilikuwa hatari.
Simba ya moto, Yanga anapata comeback ya 2-2. Ya Balama, unaikumbuka Mapinduzi Kipenseli?
Balama Mapinduzi, yes.
Mche ule unaokumbuka? Vipi pale Mzamiru Yasin aliongwa na JSM?
Bado. Hapana.
Vipi Shabalala alivyopandwa mgongoni na Mo Banka, vipi alilipwa na JSM?
Hapana.
Mbona tunaongea hivi kila siku? Tutafukuzana mpaka tuchoke. Tumeondosha Henock Inonga Baka, one of the best defenders in Africa.
Okay.
Sio tu Tanzania, Africa. Kwenye AFCON akiwa na Congo ameperform, one of the best defenders in Africa.
Yes.
Henock Inonga Baka, mwamba kutoka Congo hapo.
Baka. Yes.
Tumemuondoa tukaambiwa na urasimu. Chama urasimu. Miquissone ashawahi kuambiwaga, rest in peace babangu Hans Poppe. Aliwahi kushika rungu Benjamin akamwambia yule Miquissone namjua mimi sio yule. Tutatiana marungu asubuhi mchana jioni.
Ndio.
Yaani kuna utani wa jadi, alafu tubaki kwenye uhalisia.
Yes.
That's what I meant.
Yeah.
Kwamba tuupe nafasi mpira wa miguu uamue. Yanga amedominate soka 3 years consecutively. Locally. Hakuna anayemweza kwa sababu anawafunga na anabeba ubingwa mara Mara tatu, vikombe vyote vya ndani, FA akiwa haguswi kabisa, untouchable.
Ndio. Okay.
FA ni untouchable, huu mwaka wa 4 haguswi kabisa.
JUSTINE KESSY, tumezungumza mengi sana lakini kuna kitu sasa nataka kukisikia kutoka kwako. Huenda hapa tukapata hitimisho zuri.
Ngoja tukubaliane kabla hujaendelea brother yangu Cisco.
Yes.
Wewe unahisi yani Singida hata wangetimia wanaweza kuizuia Yanga?
Baadhi ya wadau ndivyo wanavyohisi kwa sababu wanaona kipindi cha pili Singida iliingiza wale key player.
Wapi? Ile penati ya Meddie Kagere vipi? Dhidi ya Singida. Ile penati vipi? Singida ni ya Mo.
Nani tunazungumza sawa, sasa tunazungumza jana, hebu tunazungumza,
Unaikumbuka ile Meddie Kagere jamani penati yake? Yaani katika mpira anamuweza Simba, Singida anamuweza Simba.
jibu hapana.
Simba anamuweza Yanga.
Kwa records ambazo umezitoa pia jibu hapana.
Yaani sitaki hii miaka mitatu tu ya ubingwa, nimekwambia mechi 10 mfululizo.
Yeah.
We good? Mechi 10 Simba kapata matokeo mara hizi mara mbili.
Yes, I'm good. Mara mbili.
Zingine zote anakufa na kuna sare na suluhu.
Okay.
Na sasa hivi amekufa mara 4 mfululizo. Na mbaya zaidi anapigwa mpaka 5.
Naidu.
Soka limejaa hivi. Unaikumbuka 3-2 au 3-1 nadhani Azam dhidi ya Yanga?
Yeah.
Nabi, kuna pasi zilipigika kama milioni 6,000 hivi. Nani anayekumbuka ile Nabi na Nabi ile ya Yanga? Oya jamani, Nabi Yanga dhidi ya Azam, zile pasi jeki. Mpaka mtangazaji asema, jamani mbona hivi? Sasa ndio maana tunanyamaza muda mwingine. Wanasema ukitaka kumdhofisha adui yako, chukua silaha yake.
Yeah.
Azam wakaona kabisa anayetusumbua tunapokutana nao ni nani? Faisal Salum, Fei Toto, leta.
Ni Faisal Salum, yeah.
Yanga naye akasema Dube, Prince Mpumelelo adui kwetu kwa sababu anafumania nyavu zetu, leta.
Yes.
Clatous Chota Chama, sio kwamba ana perform sana michezo ya Simba na Yanga, ila ndio anayefanya Simba kuwaga hatari. Last season yeye amesababisha Simba iweze kushiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho.
Ndio.
Amewapa alama mechi nyingi tu, ukianzia ya Azam 1-1, alipiga free kick, mechi na JKT Meja Isamuhyo, Yanga ya moto imeshindwa kupata matokeo, lakini Chama alipiga nje ya box, bonge ya mche hii mwalete.
Ndio. Na ndio maana sasa mimi nataka tupate sasa suluhisho ama tupate mtazamo wako baada ya kuzungumza haya yote, kwa maana ya kwamba Yanga alistahili kupata ushindi kwa jinsi ambavyo umetuelezea na jinsi ambavyo mimi nimeelewa kiufundi zaidi, ili kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wanaamini Singida kama vile ilikosea kupanga kikosi na ilikosea kuwapa Yanga ushindi huo. Kiufundi, nini hasa ambacho kilisababisha kupata matokeo yale Yanga ndani ya pitch? Kiufundi Yanga walikuwa bora wapi? Madhaifu ya Singida yalikuwa wapi? Na kwa nini Singida wamekubali kipigo hiki cha mabao 2-1?
Yanga wamekuwa kwenye mwendelezo wa kuwa na form.
Okay.
Walitetereka mwezi wa 10 kwenda mwezi wa 11 mwaka jana wakati wa Gamondi. Na sio tu hiyo tu, mwanzoni mwa msimu huu hata ushindi wao ulikuwa wa tabu sana.
Okay. Yes.
Pamoja nimekupa ushahidi mechi ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars, Gamondi ndio mechi zake za mwisho mwisho hizo, alipata ushindi kwa tabu sana Pacome baada ya kuamua mechi yeye.
Ndio.
Na sio mara ya kwanza kwa wachezaji wakubwa ulimwenguni kuamua michezo.
Yeah. Okay.
Pacome mimi namcount kama ni moja kati ya klasi ambazo tulizonazo hapa Tanzania.
Yes.
Top 3 katika kuamua michezo. Amefanya hivyo kuwapa alama moja Yanga mwaka jana kwenye klabu bingwa dhidi ya Al Ahly. Amefanya hivyo away dhidi ya Medeama.
Okay.
Amefanya hivyo katika 5-1 dhidi ya Simba. Alifunga goli moja tu la penati na walimpa kama zawadi kwa sababu alikuwa na performance ya hali ya juu.
Ndio.
Tulikuwa tunaona anachokifanya, anarudi mpaka nyuma kule kwa Diarra, anachukua mipira, anakuja Chama, anageuziwa hapa, anarudi hapa, anakuja sijui Mzamiru Yassin anatikiswa namna na hezi tete, anaenda kushoto, anarudi tunaona performance ya Pacome msimu jana aliyofanya.
Yes.
Max Nzengeli yumo ndani. Wana wachezaji wengi wenye uwezo wa kuamua mechi.
Okay.
Dube alikuwa anaamua mechi za Azam nyingi tu dhidi ya Yanga, dhidi ya Simba. Na kutajia big match play matches tu hapa.
Yes.
Sawa eh? Ambao big match players ndio wanafanyaga.
Ndio.
Faisal Salum amefanya hivyo mechi za Yanga nyingi tu. Azam wakamchukua na tumeona kuanzia mwaka jana na mwaka huu anayoyafanya pale Azam.
Ndio.
Chama mechi ngapi ameamua za Simba?
Nyingi.
Rekodi zake nataka tuzihesabu hapa.
Hapana.
Sasa tubaki kwenye uhalisia ni kwamba ukiachana na kwamba wana timu bora, lakini wana watu mmoja mmoja. Mzize vipi kuhusiana na TP Mazembe hapo Benjamin Stadium? Fomu yako naikumbuka?
Yes.
Aucho michezo mingapi? Kuna siku ushasikia Aucho yuko chini ya fomu wewe?
Hapana.
Labda aumwe.
Ni ngumu, Yes.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Vipi kuhusiana na Ngoma, fomu yake? Si balaa kabisa.
Yes.
Vipi kuhusiana na Kibu Dennis Kibu Denga? Hajawapeleka Simba kuwapa hapa alama hapa mara nyingi tu.
Mara kibao.
Yes, hizo ndo class. Yanga wana wachezaji wengi wenye uwezo mmoja mmoja, lakini as a team ilitengenezwa tangu kipindi cha Nabi kuwa Yanga ya ushindani, na baada ya hapo walikuja Gamondi akaiongezea nguvu, alileta watu mmoja mmoja ambao wenye uwezo zaidi. Alikuja Yao Kouassi Attohoula, vipi uwezo wake?
Uwezo wake ni mzuri.
Maxi, Pacome, You see?
Uwezo wake mkubwa. Uwezo wake mkubwa.
Kwa nadhani tunaona huo mwendelezo. Amekuja Ramovic, alitransform Yanga kuwa ina kasi zaidi, inafunga magoli mengi zaidi, kwa haraka zaidi. Ameondoka. Hamdi aliumba hapa mechi na JKT Tanzania, maneno yalikuwa mengi sana.
Ndio.
Mechi iliyofuata ameshinda ngapi? Sita ngapi? 6-1.
6-1.
Na jana wameseti standard. Tusilete maneno ambayo hayafai. Narudia tena, sipendezwi na kitendo cha Singida kuwaweka mastaa nje sita. Haionyeshi picha nzuri, inaonyesha na viashiria vya rushwa au makubaliano husika. Lakini kama kweli hiko kitu kimefanyika, basi taratibu za kuichunguza mechi kama ina match fixing, waichunguze ile, wapate matokeo, anayehusika aadabishwe direct. Tuache kulalamika mitandaoni, tuzungumze vitu vya msingi. Chani inakuja. Baada ya Chani tuna AFCON 2027. Kuna kombe la shirikisho, Simba mwakilishi wetu, tunapenyaje hapo tuone Simba analeta kombe kwa mara ya kwanza barani Afrika nyumbani kwetu. Yaani tuna vitu vingi vya msingi vya kuzingatia. Mimi sipo huko, nataka nione Mzize ananunuliwa bilioni 3. That's what I want to see. Yes.
Bana, nikushukuru wewe ambaye ulitufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. JUSTINE KESSY amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema kila mtu amepata kuelewa, lakini pia kila mtu kuna mtazamo wake, na huo ndio mtazamo wa JUSTINE KESSY. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.